Bwana za kunyapia nyapia bwana, niko mtaa wa Kinondoni, niko Kinondoni actually. Sasa nimemvamia ROMMY 3D ofisi yake, sijui nitamkuta, ila kia Mungu, naomba Mungu nimkute. Hebu twende kwanza tuangalie yaliyomo yamo, au sio?
Wa ndugu zangu, vipi mbona mmeingia hivyo?
Fresh.
Unajua siku hizi studio zinavamiwa bwana. Mmenitisha sana.
Hapana bwana, unajua sisi tumejaribu siku nzima leo, tunamtafuta Rommy kwenye simu, tuna DM, tunamtumia ma message ajibu. Sasa tukaamua tumvamie hapa tupate kitu.
Yeah, of course hapa ni ofisini kwa Rommy kweli, lakini Rommy hayupo, ametoka. Yeah.
Hebu tuambie kuhusiana na tukio ambalo na matukio ambayo yanaendelea sasa hivi kunamhusisha Rommy na Shilole.
Sasa wao msikuwa mmemfuata Rommy, msubiri Rommy mwenyewe ataongea.
Wewe ni mtu wake wa karibu sana. Mambo yote huwezi ukayajui.
Hayo yani hapo sasa unajua kuna muda mimi nitaonekana na kielele sasa kuongelea sana mambo ya watu.
Utuambie hapa eh.
Okay, anyway, labda kuna nini ambacho naweza nikaongea, labda kinaweza nika na
Wewe huoni kwamba rafiki yako wa karibu atakuja kupigwa siku
na nani?
na Uchebe?
Sio kweli bwana. Unajua kumpiga mtu sio kazi rahisi eh? Yaani sio kazi rahisi kwa sababu nchi yetu kwanza ina sheria unajua. Alafu pili, sio rahisi tu kwenda kumvamia mtu kumpiga unajua. Unaendaje kumpiga mtu ovyo ovyo? Kwa hivyo hilo swala sio la kweli na hamna mtu anaweza kumpiga. Sio kweli kwamba unajua kuna nguvu za kupiga wanawake na nguvu za kupiga wanaume wenzio. Kwa hiyo tuelewe hivyo vitu tofauti. Kuna watu wanachapa wanawake zao makofi, lakini kumchapa mwanaume mwenzio makofi inahitaji moyo unajua. Kwa hivyo
Hivi unazungumzia lile swala la Uchebe kumpiga majungu mwanamke wa rafiki yako.
no, yani kwanza mimi sijaambiwa kama Rommy na Shilole wanatembea. Mimi najua Rommy na Shilole ni mtu na bosi wake. Lakini hapo hapo kwenye hiyo jamaa kumpiga majungu aliyekuwa mke wake na mambo ya kishamba unajua. Kwa sababu mtoto wa kiume huwezi kwenda kuongea mambo ya majungu, au sio bwana? Ila of course inawezekana pia kwa sababu watu tunaishi kwa skendo pia unajua eh? Mtu mwingine anaona akifanya vile atazungumziwa hatopotea kwenye ramani unajua. Kwa hivyo pia sio mbaya sana, lakini tupunguze punguze ya mambo kike kike tu. Yaani unajua tujaribu kujiupdate, kuna muda kwa kichaa.
Ila wewe unatamani Shilole awe?
Ya kiukweli wala nisiwe muongo, natamani sana mshikaji wangu awe na Shilole kwa sababu Shilole ni mwanamke ambaye ukiachana na hivyo vitu ambavyo wanazungumzia sijui mali mali na nini, mwanamke ana roho nzuri unajua, ana moyo wa kutoa. Kwa hivyo mara nyingi sana tunatakiwa tuishi na watu ambao wana mioyo ya kutoa, sio matajiri. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa tajiri asiwe na moyo wa kutoa. Kwa hivyo Shilole ni mtu fulani hivi, dada moja na huruma huruma nyingi. Kwa hivyo natamanigi siku moja awe shemeji, unajua, na mimi niteleze. Unajua kuna mitelezo mingi sana.
Au ndio maana unamtetea kwa sababu anataka umteleze, unamtetea Rommy.
Sasa ingekuwepo kama ingekuwepo hivyo, mimi ningesema tu kweli, yani kwamba kinachoendelea ni hicho, yani fresh.
Au Rommy kafuata mpunga pale.
Rommy, nadhani umeingia hapa ni ofisini kwa Rommy. Yani huku hii ni ofisi ya Rommy. Huku ni wafanyakazi wake wanafanya kazi, umeona bana. Kwa hivyo ukisema Rommy akafuata mpunga, sijui hapa atakuwa anapata nini. Na ni vitu ambavyo yuko navyo na anafanya kazi kila siku. Kwa hivyo sio kweli, sio kweli hilo swala.
Hebu mpe ushauri Rommy pale, anakuangalia, mpe ushauri, mwambie.
Kikubwa nachomshauri bwana Rommy kuwa na shishi, tujigaragaze.
Ehe, mzee baba kaingia.
Mnahojiana?
Mtu wenu huyo ameshafika, mimi naomba niseme alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Naapisha sasa.
Haya bwana, Wale ambao wanatamani kumfahamu, kumuona mzee baba mwenyewe ndo huyu bwana.
Mbona vipi tena? Mbona tumevamiana? Ngoja kwanza niangalie kwanza vijana wangu kwanza ofisini.
Mambo ya dada yetu.
Dada yenu gani?
Nang'aa nini white nyama nyama siku hizi. Hebu tuambie uko vizuri?
Hamna, nipo vizuri tu. Nipo vizuri.
Siri ya kupendeza.
Siri ya kupendeza kama unavyoona. Umekuja ofisini kwangu, unaona watu wanafanya kazi, afu kwa nini hujaniambia kama unakuja? Ghafla huyu hapa.
Sisi tunataka coverage, sisi tunatafuta content. Watanzania wana maswali.
Nataka kujua.
Wanataka kujua kuhusu Rommy na Shilole kuna nini kinaendelea.
Hakuna kinachoendelea. Shilole ni bosi wangu, mimi ni mpiga picha wake, tunapiga picha. Kama hizo picha watu wanazongelea, sisi tunapiga piga picha.
Hizo tu baada ya kazi tunafanyaje? I mean tuna enjoy. Understand? Eh?
Enjoy, mna enjoy hivyo kwa kukumbatiana nini?
Tuna enjoy baada ya kazi.
Kwa kukumbatiana.
Ah, kwani wewe huwezi kuenjoy kwa kukumbatiana na mtu? Ni dhambi. Sheria gani imewekwa hii? Hamna hiyo sheria.
Okay, ni tangia siku ya kwanza ulivyokutana na Shilole ilikuwaje?
Yaani unazungumzia siku ya kwanza.
Yaani siku ya kwanza ndo unaanza naye kufanya kazi, yani ndo first time yani you are meeting her. Ulishawahi kufikiria wazo kwamba itakuja kutokea kitu kama hiki ama ilikuwaje?
Hivi unajua kwanza nimekutana naye lini mimi? Ah.
Sijui.
Mimi Shilole nimekutana naye 2009. Oh yeah.
2009 kabla mzee baba hajachukua mzigo.
Mimi Shilole nimekutana naye 2009.
Kwa hiyo ukawa unamendea mendea.
Ah, wala sijawahi kummendea, namheshimu tu tangu 2009 mpaka leo.
Okay, tumeona baadhi za interviews ambazo unafanya kwamba ungetamani siku moja umiliki mzigo ule.
Kwani huyo kameramani wako hawezi kutamani? Hivi Shishi unamjua vizuri?
Yaani swali langu linakuja hivi, sasa utaweza kuumiliki ule mzigo ukashinda mwenzako mwenye kunyanyua vyuma?
Ah.
Wewe utaweza ndugu yangu cameraman mwenyewe huu?
Kwani mwanamke anabebwa? Mwanamke abebwi bwana. Yeah.
Anafanyaje?
Mwanamke una enjoy naye tu, maneno mazuri, mnakaa kwa amani hivyo. Kwa kumweza ni mtu yote ana uwezo wa kumweza mwanamke yoyote. Na wewe.
Kwa wale ambao wanazungumzia na kuzungumzia sana sasa hivi kuhusiana na maneno ambayo unapost sana katika mitandao ya kijamii, kuongelea vijembe vijembe, wewe unahisi hiyo kwako haikuharibii brand ama kwa namna moja ama nyingine?
Mimi sijali sana vitu watu wanaongea si Instagram. Kwanza tunaomba tu nikupe siri moja. Mimi nikisha post picha, yani vile nikisha post tu, nazima data na naeka simu yangu pembeni. Nikija kuiwasha na post tena picha nyingine. Kwa hiyo kwa somi chochote kinachoendelea. Kwa
Hivi ili fukuto fukuto ili la wewe na Shilole ilianzaje anzaje au imeripuka tu?
mimi mwenyewe nashangaa kama wewe unavyoshangaa. Mimi mwenyewe nimeona tu ghafla. Ukweli ni kwamba watu nahisi wanaunganisha matukio kulingana kwamba labda wanaona Shishi saizi yuko mwenyewe, kwa hiyo wanajaribu kuunganisha matukio kwamba huyu sasa, unajua watu yule ni msanii wao pendwa, au sio bwana? Sasa watu wanatamani kujua baada ya yule atakuwa nani. Kwa hiyo nahisi hiki, yani hii inaitwa ni pressure. Yaani watu kuwa na pressure, anakuja nani, anakuja nani. Kwa hiyo ndio maana wanajaribu tu kutengeneza mazingira, basi itakuwa huyu au huyu au basi Romy hivi, kwa sababu na ule ukaribu wetu. Lakini ukweli ni kwamba hakuna lolote, watu wapunguze pressure. Shishi mwenyewe ikifika hatua kwamba anataka sasa kumtambulisha mtu baada ya aliyepita, basi atatambulisha.
Na ile situation ambayo unakutana nayo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Uchebe tuseme, vile anavyopost maneno ambayo kwa namna moja anamgusa dada yetu Shilole. Wewe ni mtu wake wa karibu sana. Inakuwa anakugusa na wewe ama inakuwaje?
Mimi kwa kweli yananigusa obvious. Kwa sababu sio maneno mazuri hasa kwa mtu ambaye umeishi naye muda mrefu, understand? Kwa hiyo sio maneno mazuri, yananigusa kwa upande mmoja ama nyingine, na kwa naona kama, kwa sababu najua historia yao walipotoka. Kwa naona kama mbona kama jamaa kakosa shukrani hivi. Kweli mtu ambaye amekusaidia, obvious Mwenyezi Mungu ndo kila kitu anapanga kusaidia watu, lakini hujawahi kumuona Mungu ameshuka akakwambia hivi na vile. Mungu ametuwekea watu. Sijui umenielewa? Mungu ametuwekea watu ili tuweze kusaidiana. Kwa sababu inapofika hatua kwamba mtu amekusaidia, labda mlikuwa wapenzi, lakini ndani ya mapenzi kukawa na misaada mbalimbali kulingana na unajua tena mnapokuwa kwenye mapenzi, understand? Sasa basi mnapoachana, hata kile kidogo kizuri ambacho amekufanyia unatakiwa ukikumbuke. Sasa kiukweli sifurahii hayo mambo.
Hamjawahi kukutana na Uchebe hata kwa mara moja, hata kwa bahati mbaya?
No, sijaikutana naye.
Najua ukipata nafasi kukutana naye expression yako itakuwaje kwake? Yaani ndio kwa hivi kipindi ambacho mambo yametokea hivi ukakutana naye pap, wewe impression yako itakuwaje ya kwanza yani?
Sijui, maana vitu vingine ni vya kuongea hapo hapo. Unajua vitu vingine, kwa mfano mimi siwezi kuuliza bwana ukifanya hivi utafanya vipi? Unajua reaction ya kitu inakuja pale pale ambapo, yani reaction ya kitu inakuja pale pale ambapo kitu kinatokea, ndio unajua mimi na react vipi. Understand? Lakini sidhani kama hata kama tukikutana kutakuwa na kitu. Lakini mimi pia mimi na yeye sidhani kama tuna uwezo wa kukutana. Kwa sababu mimi sehemu ninazokuwa yeye hawezi kuwepo.
Kwa nini?
Na sehemu anazokuwepo mimi siwezi kuwepo.
Sehemu zipi hizo?
Yaani kulingana mimi na yeye kazi zetu ni tofauti. Unajua maana yake mimi kazi yangu ni hivi, napiga picha hapa, yani I mean production. Yeye kazi yake ndo kama hivyo watu wanavyoijua. Kwa hiyo sisi mimi na yeye ni watu wawili tofauti.
Yaani mimi nikiwa kwenye kazi zangu haiwezi kuwepo, kwa sababu mimi sio mtu mtokaji kama labda sijui nitakuwa club, sijui nitakutana naye au sijui event. Mimi ukiona nimeenda kwenye event, unajua event hiyo production yangu ndio imeitwa hapo. Umeona? Kwa hiyo labda ningekuwa mtu wa kuzurura zurura maklabu mawapi, labda ndo ningeweza kumeet naye. Lakini mimi
Kwa hiyo Uchebe ni mtu wa kuzurura zurura.
sasa sijajua labda lifestyle yake labda imebadilika kiasi gani, lakini kwa kukutana, kusema labda tunakutana tele bahati mbaya sio kwenye mambo ya starehe ama mambo yoyote, haiwezekani kwa sababu kazi yake tofauti, mimi kazi yangu tofauti. Mimi sio mtu wa kutoka, sio mtu wa kujichanganya. Mimi kama unavyoona natoka nyumbani ofisini, ofisini nyumbani, hivyo nimemaliza.
Okay, tumeona ofisi. Hongera sana. Bonge la ofisi.
Alhamdulillah. Mwenyezi
Investment hapa yake ikoje? Ni kuna msaada wote dada yetu ama ndio mwenye effort zako umepambana mpaka kufika hapa?
Kwa watu wanaojua hii ofisi kwanza nimeifungua mwanzoni mwa mwaka huu. Yaani mwaka huu mwanzoni kabisa, ile kipindi cha corona. Kipindi cha corona wakati kinaanza mimi ndo nimefungua hii ofisi. Kwa watu wote wanajua mimi ofisi yangu ipo hapa. Kwa hakuna msaada wa mtu yoyote. Hivyo hii ni ofisi yangu binafsi. Nimeajiri watu 12 hapa nawalipa.
Mwenyewe.
Mimi mwenyewe nawalipa na kila kitu kipo vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ingawa tu ndo vile kulingana tu na yeye mwenyewe Shishi tu. Mambo haya yanayoendelea yana side effect sometimes, yani yana upande mbaya, kuna muda mwingine yana upande mzuri, understand? Kwa hiyo kama binadamu unapokea vyote. Kwa namshukuru tu kwa haya mambo yanayoendelea sasa hivi. Watu hapa wanajaa bwana.
Vizuri sana. Sasa baada ya hili tukio, hizi scandals ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, labda haijaathiri chochote katika maisha yako, mabadiliko ambayo yamekuletea katika maisha yako ni yapi?
Unajua mabadiliko katika maisha yametokea kadha wa kadha. Unajua watu wanaona vitu Nyumbani labda huko baba, mama, unajua kaka, kina kaka, marafiki zangu wanaona, na watu wengine wa kawaida, wateja wangu. Kwa sasa hivi watu wananichukulia like labda Romy, kuna wateja sasa hizi wanashindwa hata kunipigia simu, kuniambia bwana Romy, bwana mimi nina kiasi kadhaa. Mtu mwingine anaona Romy sasa hizi atakuwa basi yuko expensive bwana, anaongelea sana. Kwa hiyo uoga tu ule wa wateja sometimes ndio hivyo. Sasa na sasa hivi yani kwa jinsi ilivyo sasa kuna vitu nakuwa niko limited kuvifanya. Umeona kama sasa hizi huwezi kunikuta tu niko tu baba nazurura zurura vile, kwa sababu naona watu wengi macho vipi, unaona zile. Kwa hiyo ni vile tu watu wengi yani wamenijua. Kwa sasa katika kunijua watu wengi inanisababishia lifestyle kidogo imechange. Kwa ndio maana sasa nikitoka nyumbani bora tu nitulie zangu ofisini. Ili nisije tena nikaharibu mipango.
Okay, kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, I believe walikuwa na maswali mengi na mengi yamejibiwa. So kupitia hii ofisi yako, ROMMY 3D anaelekea wapi in few days to come?
Mimi kwanza dream yangu ni kuja kuwa na production house kubwa. Kama unavyoona hii sehemu inaitwa House of Memories, nyumba ya kumbukumbu. Inamaanisha nyumba ya kumbukumbu tunaweka kumbukumbu za aina zote. Kwa hiyo mimi ndoto yangu nataka nije kuwa na production house kubwa ambayo tutakuwa na uwezo wa kushuti vitu vya aina mbalimbali mpaka music video huko mbeleni. Kwa hiyo namuomba tu Mwenyezi, yani huko ndo ninapoelekea. Kwa hiyo namuomba tu Mwenyezi Mungu anibariki uhai na afya njema, basi niweze kupambania hizo ndoto. Kwa hiyo watu wateja wangu wakae vizuri, wajue kabisa kama kuna vitu vikubwa vinakuja. Yeah. Oh yeah.
Okay, I believe umemsikiliza ROMMY 3D. E bwana, tunazunguka kuangalia ofisi vizuri ili na wewe uliokuwa nyumbani kama hujawahi kufika hapo utamani kufika, au sio?
Huyu bwana anaitwa Dalan, ni msanii wa Bongo Movie.
Okay.
Si mlimkuta?
Jamani, hii ndo ofisi wale ambao wanasema kwamba oh, Mario alipi. Bora mtu ana mzigo wake wazifa kama wote.
Oh yeah, hii hapa hii ni editing room.
Makamera.
Cameras, computer kama unavyoziona zipo zaidi ya 6 hizi. Sawa bana, watu wanaosema kwamba labda oh kijana ana kazi na nini. No, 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 no.
Na ndio maana tulisema kuna kipindi tuna kamera zetu, tuna pesa zetu na kompyuta ni zetu.
Computer ni zetu. Oh yeah.
Hii ndio maana yake. Wape habari.
Nyinyi hamshuti kwenye yachi.
Wape habari, wape habari.
Yachi za kudandia. Umeona bwana? Sasa huku ndo sehemu ya picha studio yenyewe. Kuna background hapa kwa unaweza kubadilisha ma background tofauti tofauti na nini kama unavyoona light na nini hizi. Kwa hiyo hapa tuna studio, editing room, hapo reception. Basi ndo tunaanza, lakini natumai mwakani nataka nichukue nyumba kubwa zaidi. Tunapoelekea sasa House of Memory, nataka kumanage mpaka wasanii.
Itakuwa bonge la kampuni.
Yani mimi nawaza vitu vikubwa. Nitaanza kumanage, nitaweka label, nitaweka nini. Kwa hiyo msanii wangu anaitwa Dynamo.
Safi sana.
Nataka nimuombee kwa bosi Shishi ili amsaini, kwa sababu Shishi ana nini wanaita nini ile, ana label anataka kuizindua inaitwa Shishi Gang.
Kwa nataka ndani ya Shishi Gang amsaini kwanza.
Nani kasema?
Naomba, yani nataka tu nimuombee, nataka nimuombee. Maana Shishi sasa si ana maamuzi yake. Kwa hiyo ikifika hatua akikubali basi atakuwepo ndani.
Safi sana.